Karibu mtazamaji wa Kishamba TV tukatazame mengi ya kimichezo kama ambavyo ni kawaida yetu. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Claudio. Tunakwenda kuitazama Simba Sports Club. Yako mengi kweli kweli ambayo yanazungumzwa mara baada ya kupoteza mbele ya mtani goli 5-1. Nipo na Hans Raphael, huyu ni mchambuzi wa soka. Nataka tukazungumze naye mawili matatu, namna ambavyo wanaitazama Simba ilivyo hivi sasa, yale ambayo yanazungumzwa na kile ambacho kinaendelea, ikiwemo pia kumfukuza ama kumfurusha kocha wao mkuu Roberto Oliveira almaarufu Robertinho. Bana, uko vizuri?
Eh bana, karibu.
Asante. Mambo yanakwendaje?
Shwari kabisa.
Jambo jema, na kuona umechangamka kweli kweli.
Mimi niko poa. Shida gani?
Tano ndo zimekuchangamsha ama?
Ah, tano hazinihusu. Mimi kifungwa Man United ndo napagawa.
Na leo wako uwanjani sasa.
Tukifungwa leo napagawa kweli.
Hii timu ni mtihani.
Mtihani kweli kweli. Sasa imagine shabiki wa Simba afu Man United.
Ah, unajinyonga.
Ni hatari sana.
Unajinyonga
Ya, ni hatari. Ya, ni hatari sana.
Tuitazame Simba. Jana wameachana na kocha. Tukianzia kwa uamuzi huu, wewe unauzungumziaje? Viongozi wamefanya uamuzi sahihi na kwa wakati unadhani ni sahihi?
Unajua inaweza kuwa ni sahihi kwa sababu wao ndo walimwajiri. Lakini tukifanya analysis utagundua kocha ni sehemu ndogo sana ya tatizo la Simba. Yaani ukiachana na kocha kuna matatizo makubwa sana ambayo yanaitafuna Simba, ambayo hao watu wanaofanya hayo mambo hawawajibiki. Baada ya kufungwa goli 5 na Yanga ilibidi atafutwe mbuzi wa kafara. Na moja kwa moja huwezi kuwafukuza wachezaji wote. Kwa sababu tunaona wachezaji hawajitumi. Huwezi kuwafukuza wachezaji. Viongozi hawataki kutoka madarakani. Kwa hiyo ilikuwa inabidi atafutwe mtu wa kutolewa kafara ili at least baadhi ya watu wapate kutulia kwamba ajue huyu ndo kasababisha hichi kipigo. Lakini sio kweli. Ukifanya analysis, Robertinho unbeaten mechi 29 za ligi. Hiyo sio performance ndogo, unajua. Sio matokeo madogo, ni matokeo makubwa sana. Ameiongoza Simba kwenye dabi tatu. Dabi mbili amepata matokeo. Dabi moja kashinda 2-0, dabi nyingine kashinda kwa mikwaju ya penalty, kaipa timu ubingwa ngao ya jamii. Amefungwa dabi moja tu, mechi moja tu amefukuzwa. Yeah. Sasa ukiangalia katika upande wa matokeo unaona yalikuwa upande wa Robertinho. Kipigo cha siku moja hakiwezi kumfukuzisha kocha. Tunarudi kwenye sababu nyingine. Robertinho alikuwa na ugomvi na viongozi wa Simba? Hatujui. Je, kuna sababu nyingine kwamba timu ina create nafasi za kutosha? Kwa sababu ni moja kati ya sababu ambayo inaweza ikamfukuzisha mwalimu kama timu haitengenezi nafasi za kutosha. Tujiulize, Simba inatengeneza nafasi za kutosha? Jibu ndio. Simba ina create nafasi za kutosha, hata kama hawazitumii zote, lakini wana create nafasi. Kwa hiyo sababu pia haimuhusu Robertinho. Tunarudi kwenye sababu nyingine kwamba umeshindwa kumfunga Yanga kwa sababu ulitaka kila kitu tumekupatia, lakini wachezaji wameshindwa kuclick. To me pia hiyo sio sababu ya kumuondoa Robertinho, kwa sababu ninachoamini Simba walimwajiri Chief Scout kabla msimu kuanza. Jukumu mama la Chief Scout ni kupitisha na kuidhinisha wachezaji ambao kocha kawapendekeza na viongozi. Kocha akimtaka mchezaji atapeleka taarifa kwa Chief Scout. Chief Scout jukumu lake ni kwenda kumfanyia scouting huyo mchezaji ambaye anahitajika na kocha. Chief Scouting anaweza akatoa taarifa kwamba huyu mchezaji sijaridhika naye kwa sababu hana fitness au sio level ya Simba. CEO hawezi kwenda kumsajili huyo mchezaji kwa sababu Chief Scout kakataa. Chief Scout kakubali Onana, kakubali Kramo, kakubali Miquissone ambaye hana fitness, kakubali Chilunda, kakubali Duchu, kakubali sijui Abdalla, kakubali Kazi. Wote hao Chief Scout kawakubali. Inawezekana Robertinho ndiye aliwapendekeza wote, lakini Chief Scout alikuwa na role kubwa sana ya kuwakataa kwa sababu yeye ndo mtu anatakiwa kuwafanyia hao scout au wachezaji scouting kama kweli wanaifaa Simba au hapana. Ameondoka Robertinho, Chief Scouting bado yupo. Nani alimwajiri Chief Scout? Na wakati Chief Scout kabla ya kuajiriwa ashaonesha mapungufu, kashawaleta kina Ismail Sawadogo. Na wakati anahojiwa alikiri kwamba Sawadogo niliona ni kiungo mzuri, mzuiaji, ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi, lakini sikujua vizuri fitness yake. Huyo ni Chief Scout. Hiyo kauli ilikuwa inamfunga moja kwa moja, wala ilikuwa haimpi tena credit ya yeye kuwa Chief Scout wa timu kubwa kama Simba. Lakini viongozi wamempa tena mamlaka Ya kufanya scouting kwa klabu kubwa kama Simba. Viongozi wanafanya nini? Hii leo tunaambiwa Moses Phiri acheze. Taarifa zinasema ana ugomvi na baadhi ya viongozi wa Simba, ndio maana alikuwa hapati nafasi. Kwa performance ya Moses Phiri na quality aliyokuwa nayo, sio mchezaji wa kukaa bench. Unaendelea kuwashikilia kina Saido ambao wamechoka. Moses Phiri yuko bench. This season amecheza hata hazifiki dakika 90 ukijumlisha zote. Lakini tayari ana magoli 3. Ana magoli mengi kuliko hao wengine ukiachana Jean Baleke. Lakini mchezaji ambaye yuko benchi muda wote. Viongozi hawawajibiki. Nani anamuuliza kwamba ugomvi wenu na Moses Phiri unatuhusu nini sisi mashabiki? Kwa nini mchezaji asicheze? Mashabiki hawazungumzi. Umeona? Lakini katafutwa mbuzi wa kafara ambaye ni Robertinho. Simba wamefeli kwenye usajili karibu madirisha 4. Robertinho alikuwepo.
Hakuwepo.
Lakini kwa nini wanyoshewe vidole makocha wakati wanaoleta wachezaji wabovu wako pale wamesimama?
Wanasema makocha wanaajiriwa ili wafukuzwe.
Sasa wafukuzwe. Kila kocha anahitaji mazingira mazuri ili afanye kazi vizuri. Robertinho imebidi arudi kwa wachezaji wale wale wanaotumika miaka 6, 4 iliyopita, kwa sababu wachezaji wapya waliosajiliwa hawaoni kama wanafaa kwake kumpa kitu cha tofauti. Ni wawili tu, Che Malone na Ngoma. Waliobaki wengine anaona bado hawana hiyo quality. Karudi kule kule kwa wachezaji ambao wamechoka, ambao wametumika muda mrefu. Ni kosa la nani? Robertinho sasa hivi hawezi kumuelekeza Zimbwe jinsi gani ya kuzuia cross. Zimbwe anafanya makosa mengi sana msimu huu. Robertinho hawezi kumwambia Saido ukipoteza mpira unatakiwa kupress. Yule ni professional player. Anatakiwa kuwajibika. Afanye hivyo vitu, lakini mzigo wote kapewa Robertinho. Kwa hiyo to me, katika picha ya kawaida ya nje sioni kosa la moja kwa moja la Robertinho kufukuzwa. Kuna kosa moja tu ambalo kama ni kweli hicho kitu kipo, basi Robertinho kafukuzwa, inawezekana ni kweli.
Kosa gani?
Kama ni kweli Robertinho amepoteza dressing room, vyumba vya kubadilishia nguo, basi nanyanyua mikono. Kwa sababu kuna kauli moja ilitajwa na Zimbwe baada ya game ya dabi kumalizika kwamba sisi tumecheza kadiri kocha alivyotaka tucheze. Alituambia Yanga wanatumia mawinga typical, sisi tumekuta Yanga wanatumia viungo. Ni wazi kwamba wachezaji walikuwa wamefanyaje? Wamemshindwa kocha. Kwa hiyo inawezekana Robertinho akawa amepoteza dressing room. Hiyo sababu tu unaweza ukaniambia kwamba imemuondoa Robertinho nikakubalia. Lakini issue ya kusajili wachezaji, issue ya sijui matokeo uwanjani, sikubaliani na hali ya kumfukuza Robertinho.
Kinachoendelea kwa sasa hivi mengi yanazungumzwa baada ya Robertinho kuondolewa. Kuna wachezaji pia wengine ambao wanatajwa kwenda wameihujumu timu wakati wanafunga hizo goli 5. Unadhani timu ndio imeanza kuwawajibisha na ni sahihi kile ambacho wanakifanya?
Kama Simba wana ushahidi, kama Simba wana ushahidi na kama hizi tetesi ni za kweli 100%, basi inabidi wachukue action. Kwa sababu mpira ukishaingiliwa na masuala ya rushwa na nini, then hakuna mpira, then hakuna ushindani. Na kama kweli hao wachezaji wamefanya hivyo vitu, basi hawana sifa ya kuwa wachezaji wa timu ya mpira kama Simba. Kwa sababu ile ni Simba, taasisi ambayo imebeba mamilioni ya watu nyuma. Simba, yani nyuma ya wale wachezaji 11 kuna zaidi ya mashabiki milioni 30 wanawategemea wao. Kwa kitendo cha hao wachezaji kuwahujumu mashabiki, then hawana sifa ya kuendelea kubaki. Kwa Simba kama wana ushahidi wa kutosha na wamejiridhisha na hicho kitu, basi wawasimamishe na wawafukuze kabisa kwenye timu. Lakini ikitokea kwamba hichi kinachozungumzwa kwamba Simba hawana ushahidi, wanakisia kwamba fulani labda alichamba na nini, inawezekana kaongwa na nini, basi watapoteza wachezaji muhimu. Hao wachezaji wanaotajwa ni wachezaji muhimu sana kwenye timu ya Simba. Then ukishawekea tuhuma kama hizo, sidhani kama hata wakirudi uwanjani kama wataperform kama walivyokuwa na perform mwanzo. Inawezekana mchezaji alikuwa anajitoa kwa sababu anaipenda Simba, lakini ukishamtwisha mzigo minzi umemharibia jina hata kwa mashabiki. Ni ngumu sana yeye kuweza kurejea kwenye form yake na hali yake ya kujitolea 100%. Kwa hiyo unaweza kuwa umedestroy kila kitu. Lakini kama ni kweli, then wafukuzwe. Yaani sio kusimamishwa, wafukuzwe kabisa.
Kinachoendelea kwa sasa hivi kinaweza kikaiathiri vipi Simba kwa michezo inayofuata? Lakini unadhani huu ni wakati sahihi kwa baadhi ya viongozi na wenyewe kuwajibika?
Bana, ni wakati sahihi wa viongozi kuwajibika sana sana sana, inabidi wawajibike. Lakini kwenye issue ya performance, kwa hichi kinachotokea sasa hivi sio kizuri, na hususan katika vichwa vya wachezaji na mashabiki. Hichi kinachotokea sasa hivi kinashusha confidence ya timu, kwamba sasa hivi timu haina utulivu. Ina maana wachezaji wanaweza kuingia uwanjani wakiwa wako low, hawajui wanatafuta nini. Ni muda sahihi wa opponent kuweza kuwafunga Simba. Kwa kinachotokea sasa hivi inabidi kwanza wasahau matokeo, siku ya kesho wapate matokeo. Yaani wasahau matokeo ya goli 5, afu siku ya kesho watafute matokeo chanya. Lakini wakiweka kichwani zile goli 5 and then wakaweka matatizo yanayoendelea sasa hivi huko juu kwenye uongozi, ni ngumu sana kumfunga Namungo kwa sababu mpira unaanza kuchezwa kichwani. Kichwani kama huko sawa, kuna migogoro na nini, sahau performance nzuri. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wanachoomba sasa hivi ni kumfunga Namungo siku ya kesho. Afu baada hapo nadhani watakuwa na break mpaka tarehe 25 kucheza na ASEC Mimosas. Hapo wanaweza wakaseti mambo yao nini nini, kila kitu kikakaa sawa na wakarudi kwenye hali yao. Lakini hapa kesho wana mtihani mgumu kwa sababu siamini kama kichwani wachezaji wako sawa.
Kadena pamoja na Matola ndio ambao wamekabidhiwa timu. Wana kazi gani ya kufanya kuwaweka sawa wachezaji kuelekea mchezo huo wa kesho?
Kazi ni kubwa, kazi ni kubwa sana, lakini kazi yao kubwa sana ni kazi ya saikolojia. Yaani inabidi wadili sana na akili za wachezaji. Kwa sababu sasa hivi wachezaji hawajiamini. Unajua kufungwa goli 5 na mpinzani ni kazi. Pili, wana kazi ya kuwafanya wachezaji yani walikave, yani kutoka kwenye uchovu waliokutana. Kwa sababu wachezaji wa Simba wamechoka kichwani, wamechoka kimwili. Unajua ile game ilikuwa tough, watumia intensity kubwa. Kwa hiyo inawezekana sasa hivi Kadena na Selemani hawako kwenye 442, si 4231. Wako bize na vichwa vya wachezaji, akili, wako bize na kuwafanya wachezaji walikave ya wawe fit kimwili. So nadhani ndo kazi kubwa sana mpaka kufikia kesho.
Tukimalizia, Simba kwa sasa hivi inamhitaji kocha wa namna gani ambaye anaweza akaishape timu na kwa wachezaji waliopo, ikiwa pia dirisha dogo limekaribia?
Kwa matatizo yaliyokuwepo Simba na wachezaji waliokuwepo sasa hivi Simba, inawezekana hata Pep akastruggle. I'm telling you. Wachezaji wanaopata namba Simba wamechoka, umri wao pia umeenda. Nalizungumza hili, mashabiki wa Simba wanaoelewa mpira watakubaliana na mimi. Chama sio yule wa miaka mitatu minne iliyopita. Saido miaka sio 35 sio yule. Boko sio miaka 35 sio yule Boko. Ngoma na 30 plus, yes ameanza vizuri msimu, lakini kuna wakati energy inakata kutokana na age, unajua. Kwa hiyo Zimbwe naye anaelekea sio 30 plus, Kapombe the same 30 plus. Kuna wachezaji wengi sana wazee wako pale. Kwa hiyo kocha anayekuja anatakiwa kuwa ni kocha mwenye uwezo wa hali ya juu sana sana, tactically anatakiwa kuwa yuko vizuri, lakini pia anatakiwa kuwa ni kocha mzuri kwenye hali nzima ya uongozi, yani kuwaongoza wale wachezaji, lakini pia anatakiwa kuwa mzuri sana kurejesha confidence ambayo imepotea. And then anatakiwa kuwa kocha mvumilivu ambaye asubiri hata madirisha mawili ya usajili hapa. Au madirisha akifika basi wamletee watu sahihi. Simba bado kuna mapengo eneo la defense, wanahitaji center back, wanahitaji full back versatile, wanahitaji kiungo mzuiaji namba 6 typical. Simba wanahitaji kupata winga mwingine wa maana. Simba wanahitaji kiungo mshambuliaji. Chama amechoka sasa hivi. Kwa hiyo maeneo mengi wachezaji 6 wanahitajika kwenye kikosi cha Simba. You see. Sasa hao wachezaji 6 ni ngumu kuwapata Januari. Januari unaweza ukapata wawili, afu dirisha kubwa ukapata wengine wanne wazuri kweli kweli. Kwa hiyo inabidi kocha atakayekuja kwanza awe ni master kweli kweli, kuwatumia hawa waliokuwepo kupata matokeo sahihi mpaka msimu unamalizika. And then awe mvumilivu kusubiri maingizo mapya.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru pia.
Asante bwana mtazamaji, huyo ni Hans Raphael, mchambuzi wa soka hapa nchini, akitoa mtazamo wake kwa namna ambavyo anaitazama Simba Sports Club na hiki ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Wamemtimua kocha, mengine mengi yanaendelea kuzungumzwa. Kesho wana mchezo na Namungo katika dimba la Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Tutaona kile ambacho kitakwenda kujiri. Selemani Matola pamoja na Daniel Kadena ambao kwa sasa hivi wamepewa timu hii watakwenda kufanya nini? Endelea kufuatilia Kishamba TV. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Claudio.